Ya mwaka huu inasema zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kauli hii imekuja wakati mwafaka kwa taifa letu, kwa sababu tunahitaji kulihamasisha jamii yetu, lakini pia mtu mmoja mmoja kuzingatia usawa wa kutoa mchango wake katika kufikia azma ya kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, hasa kwa vijana wetu ambao kwa mujibu wa takwimu inaonekana wanachangia kwa kiwango kikubwa cha maambukizi mapya. Hivyo basi, nitoe rai kwa jamii kutumia nafasi hii kutafakari upya nafasi walionayo na hasa katika kupinga na kuongeza nguvu kwenye masuala yote na tabia zinazochangia maambukizi mapya ikiwemo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, mila ambazo pia zinachangia maambukizi hayo, ngono katika umri mdogo, lakini pia jambo kubwa ni kuporomoka kwa maadili na tabia nyinginezo ambazo zinachangia maambukizi kuwepo. Kupitia kongamano hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatumaini kwamba kongamano hili litapata nafasi ya kujadili kwa kina, litakuwa na nafasi ya kubainisha mazuri tuliyoyafanya katika kipindi chote, lakini pia litaainisha changamoto zilizopo katika utekelezaji wa udhibiti wa ukimwi nchini, lakini pia na ushauri kwa serikali wa nini tufanye kwa pamoja ili kuzuia maambukizi na hatimaye Tanzania kuifanya iwe salama bila kuwa na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Taifa hili linahitaji watu wenye nguvu kazi, lakini pia hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu amesisitiza na ameonyesha dhamira ya kwamba anataka kuona Watanzania kila mmoja akifanya kazi kwa bidii. Sasa hatuwezi kufanya kazi kwa bidii bila kuwa na afya njema, bila kuwa na kuondoa haya magonjwa yanayoambukiza na yale ambayo nayo pia yako kwenye msambao huo. Haya yote ni malengo.